Tukiangazia mengine ni kwamba watu wawili wamekamatwa katika operesheni ya kusaka wanaouza vitabu ghushi hapa jijini Nairobi. Operesheni hiyo iliyofanywa na polisi wakishirikiana na wachapishaji vitabu inafuatia malalamishi kutoka kwa wazazi na wadau wengine. Wazazi wametakiwa kununua vitabu kutoka kwa wauzaji waliosajiliwa ili kuepuka kutapeliwa. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Emily Chebet, haya yanajiri huku wachapishaji vitabu wakitoa tahadhari kwamba baadhi ya vitabu vya mtaala wa CBC vitachelewa kwa mwezi mmoja au miwili kufuatia marekebisho yaliyofanywa.
Ni msako wa kuwasaka walaghai wanaowauzia wazazi, wanafunzi na walimu vitabu ghushi. Heka heka hizo zikiambulia kukamatwa kwa watu wawili na vitabu ghushi kutwaliwa.
The books are selling, the same books that we bought, we caught today are nearly the same price as the books from the original publisher. So we also wonder, why should a bookseller go to a pirated, he knows this is a pirated book, and buy it at the same cost that he will have bought it through the normal publisher.
Suala hili limeonekana kuwakera wadau katika sekta ya elimu, wachapishaji wa vitabu nchini wakiwataka wazazi kununua vitabu vilivyoidhinishwa na kuwatahadharisha dhidi ya kununua vitabu vinavyouzwa kiholela mitaani.
We have engaged in a very vibrant sensitization program as the Kenya Publishers Association to sensitize parents, teachers, learners.
Chama cha wachapishaji vitabu nchini kinasema kuwa baadhi ya wanafunzi watasubiri vitabu zaidi, kwani baadhi ya vitabu vya mtaala wa CBC vya gredi ya 5, 6 na 7 vitachukua muda zaidi kukamilika baada ya ripoti ya kundi la marekebisho ya elimu iliyoteuliwa na Rais Ruto kupendekeza kujumuishwa kwa baadhi ya masomo. Kulingana na wachapishaji hao, vitabu hivyo vitapatikana mwisho wa mwezi Januari na vingine mwisho wa mwezi Februari.
Vitabu hivyo ndivyo tumewahakikishia kwamba viko katika wakati za mwisho kufanyiwa masahihisho na KICD. Vikishamaliziwa marekebisho hayo na masahihisho, sisi wachapishaji tutavichapisha.
Ripoti hiyo ilipendekeza masomo ya gredi ya kwanza hadi tatu kupunguzwa kutoka 9 hadi 7, huku gredi ya 4 na ya 5 zikipunguzwa masomo kutoka 10 hadi 8, na wanafunzi wa sekondari msingi wakipunguziwa masomo kutoka 14 hadi 9. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.